Mambo yako yanakwendaje ndugu yangu?
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu mwenye wingi wa rehema na kunipa afya njema. Kikubwa kwamba natarajia tu kupata pointi tatu ambazo muhimu, ambapo hii mechi ni mechi ambayo ni ngumu pande zote, kwa sababu ukipoteza mechi ni sawa sawa kwamba umeiaga dunia, ni sawa sawa kwamba binadamu tayari hadi yako ishafikia, ambapo kwenda juu mbinguni ili kusujudu kuwepo na Mwenyezi Mungu na yule Israeli ambao utakayekuwa naye.
Na nyie hayo hamyataki.
Mimi sihataki kwa sababu kutokana kwamba niliona tu matarajio ya kwanza ambapo mechi tuliocheza nao Medeama, mechi ya kwao kule nyumbani kwao, ile mechi ilikuwa kwetu, lakini kutokana na Mungu si Asmani tulinyimwa penalti ambayo zaidi tulinyimwa goli ambao zaidi ambao la kibabage. Kwa hiyo nisemee kwamba kule kama tulinyimwa, tulikuwa upande ugenini kwa mtu ambapo kutokana kila mtu mcheza kwao utunzwa na lazimisha kusuluhu na sisi, lakini ile mechi ilibidi si Dar es Salaam Young Africans kwamba tushinde ile game, lakini kutokana ndio nyumbani kwake mtu lazima aambiwe tu, kama walivyoona mechi ya jana ndio hivyo, jamaa alishika ikawa watu wakatoa nje ikapigwa foul. Kwa hiyo niseme ndo mcheza kwao utunzwa. Kwa hapa niko dimba la kwa Mkapa jijini Dar es Salaam Tanzania.
Kwa hiyo ya jana ya leo pia si nyumbani mpo?
Ndio maana nikakwambiaje kwamba mcheza kwao utunzwa. Kwa hiyo alitunzwa nyumbani kwao, goli la kibabage tulinyimwa. Na sisi kwetu huku hakuna kitu ambacho kitakachoshindikana. Tuko ardhi ya nyumbani, tuko Tanzania, tuko Dar es Salaam. Hata uliona jana wale ndugu zetu na mimi ilikuwa hatua ya tuta, lakini nani wale jamaa wakanyimwa.
Ndio mcheza kwao.
Asi jamaa alinyimwa pale, uliona kabisa, lakini wakatoa nje.
Lakini walicheza vizuri watani.
Hapana. Kucheza ndiye sawa. Kipindi cha kwanza alicheza mpira mzuri kwa sababu kutokana tafuta matokeo. Uliona kabisa alipata magoli ya mapema, hata mwenyewe nilipenda. Kiukweli upande wao uliona kabisa hata goalkeeper ambaye Ayubu ambaye alikuwa anambeza, ambapo hayupo mchezoni, kwamba nimemuona tangia jana kaidhinisha vizuri na amecheza vizuri. Kuna magoli takribani matatu ya wazi ambayo ameyatoa. Achia na ile ambayo iliyopigwa mua ikapanguliwa, kaja tena mtu akapangua tena, na mwingine leo kapigwa tena akapangua. Kwa hiyo nimpe sifa man of the match nimpelekee kwake Ayubu. Hakuna mchezaji yote ambaye atakayepata man of the match zaidi ya Ayubu. Kwa hiyo niseme kwamba amedhihirisha kwamba ameonyesha uwezo wake, kwamba watu walikuwa wanambeza, lakini kwamba ameonyesha kwamba mimi uwezo ninao. Kwa hiyo
Kwa hiki ambacho mtani anakionyesha ni kama wanajirudi sasa, washajipata. Kazi si ipo kwenye ligi kuu.
hapana, nimesema hivyo kumpa sifa kwa sababu tuko kwenye mashindano ya kimataifa. Umeelewa? Lazima umpe sifa yake kwamba kipindi cha kwanza ameonyesha uwezo mzuri, kwa hiyo tumeuona. Kipindi cha pili ndio hivyo, alienda kutia wale kabali wale wa mtaani wale, unajua wale nani tunaita, yani tunaita sungu, yani tunaita wale wezi. Umeelewa? Ambao panya road, yani muda wote wamekaa tu kule nyuma, hakuna mpira ambao waliocheza. Tumeona kabisa kipindi cha pili Simba kucheza mpira aina yote. Yani panya road wote walikuwa nyuma. Yani mabeki full back line kwamba zote zilikuwa upande nyuma ambao alienda kuzuia. Na ndio maana unaona kipindi cha pili Simba hakuna shoot on target hata moja ambao iliyopigwa zaidi ya Kibu Dennis, mpira ule mmoja ambao aliupata umeona baada kutolewa ukakwenda kugonga, wakaenda kumpiga yule golikipa. Kwa hiyo niseme kwamba kipindi cha pili Simba alienda kuzuia, kwamba kujua kwamba nimeenda kuzuia, kwamba tayari huyu adui yangu nishamdhibiti tayari. Kwa hiyo kinachobaki ni kwenda kuzuia. Kwa hiyo nimpongeza kwa swala hilo, kwa amefanya kitu kizuri. Kwa hiyo siwezi kusema kwamba amekifanya kitu tofauti, ni kizuri sana kwa sababu unaposhinda tayari. Kwa hiyo kinachobaki kwamba ingiza sehemu fulani, nenda kazuie, ndio sehemu ambayo usahihi. Kwa hiyo nimpe big up, nimpe tiki mbili ambazo za kwanza alifanikiwa kushinda goli mbili za mapema. Sawa. Kipindi cha pili akaenda akatia mabeki kwamba kujua kwamba nikaenda nikazuia. Kwa hiyo niseme hii ndio programu ya kocha. Lakini tukija katika upande sisi hatuwezi kuzuia.
Leo hii hamwezi kuzuia mbele ya Medeama.
Mimi siwezi kuzuia kwa sababu
Mbona wanakuja tu hapa kweli?
hata mechi ya kwanza tuliocheza uliona kabisa kwamba Medeama alituzidi sehemu moja tu ambapo alitupiga mipira mingi ya counter attack ambayo ilikuja kuzalisha goli. Sawa. Kwa hiyo kipindi hichi kwamba nilimwangalia kwamba usumbufu wake kwamba ulikuwa sehemu gani. Sana sana ilikuwa kwenye wing back pembeni na huku. Sisi tunaje kama winga tulikuwa tunacheza sana viungo wakati kupitia mpira wakati. Kwa hiyo tukawa tumestyle kwamba hatujaweka kwamba mawinga ambao wa kudhibiti mpira na uwezo wote ambao pembeni na kuingia katikati ambao walitudhibiti wao. Na ukija kuangalia hata kocha alisema kabisa Yanga walituzidi katika sehemu ile ya kati, lakini pembeni tuliwazidi. Kwa hiyo niseme kwamba leo ni mvua mabao, kwamba jiandae Medeama, kwamba nimekuja kivingine, kwamba hapa ni ardhi ya kwa Mkapa, ni ardhi ya Tanzania, ardhi ya Dar es Salaam, ardhi ya hayati marehemu
Nyerere.
marehemu sio Magufuli, marehemu Rais wa tatu Benjamin William Mkapa, nimekuja kwenye ardhi nzuri. Kwa hiyo afe Masai afe Mang'ati, namweka chini ya goli tatu goli nne. Nikimpiga mbuli sasa, nikimpiga goli mbili sasa kama nimejizalisha.
Shukrani sana.
Kwa hiyo nikimpiga goli tatu kuendelea mbele, kwa maonesha kwamba Yanga niko vizuri zaidi zaidi ya wao zaidi.
Asante sana.
Asante.